Ah, ankoli vipi bwana?
Safi.
Shwari? Ankoli mwenyewe nakukubali sana mwanangu.
Au sio?
Yale.
Sawa sawa.
Bwana, mambo ni magumu huko barabarani.
Sawa. Lete kwanza hiyo funguo.
Eh?
Lete funguo.
Funguo?
Eh, lete kwanza mara moja, nataka niione, sijaziona siku nyingi sana.
Kwani imekuwa ya nyumba tena ya pikipiki ankoli?
Ah, nataka nizione. Mimi si ndo mwenye pikipiki yangu. Lete kwanza nizione basi. Nataka mpaka nifoke. Eh, nimezimisi hizo. Sasa umesikia Chonanga?
Eh.
Tumevumiliana sana sana. Nimekupa shilingi 7,000, hesabu 7,000 pikipiki mpya hiyo. Umeshindwa. Nikatoa 2,000, ulete 5,000, umeshindwa. Kila siku oili umwagi, chombo ndo kama hivi unavyoiona. Haisafishiki hiyo. Tulia kama umejikojolea ukweni. Sio kama hela upati. Nyi bodaboda mnakuwaga mabwege. Hela unapata, lakini mtoto akisha kukalia nyuma tena hivi tukisha kuwekea na nyonyo, basi we tena hela yangu mimi ndo nampa yeye. Umenielewa eh?
Hamna ankoli, mambo magumu tu.
Mambo magumu basi atakuwa laini haya. Tulia hivyo hivyo. Sasa unajua nini? Mimi si nilikupa hesabu umekuja nayo.
Ankoli, yani leo ndo nitaka nimalize kabisa hela yako yote.
Sasa sikiliza, saundi nyingi zinaharibu mziki. Mixing, mixing, DJ akiwa anafanya cha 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 cha, watu hawasikii. Cha kufanya hiyo chombo iache hapo hapo. Mimi nitashughulika naye mimi mwenyewe, nilikuwa fresh tu katika mambo hayo. Kwenda kuleta mpaka Kiswahili. Mimi nimehangaika nayo hiyo. Nimefanya kazi mbovu kishenzi.
Naomba basi funguo nikamwage oili basi.
Ukamwaga oili, kamwage mchanga huko. Tulia. Famasia tena ngoja niichukue niiweke vizuri. Je, mnajifanyaga nyinyi maboya? Wewe pikipiki nahangaika tangu niko na mausi na hii. Tumeachana, mimi nibaki na pikipiki yake chukua kiwanja, nilivyokuwa mjanja nimechukua hii. Sasa ikipotea na hii kuna nini? Mpumbavu kweli kweli. Boda boda mnakuwa malaya, mnashindwa kuelewa. Nyinyi trip guest. Guest ndo mnapajua kuchukua chukua wanafunzi basi. Tulia eh. Kwisha habari, kazi imeisha. Kama siara eh.